Tumpokee Cordo provincial kwa vigeregere kwa kumsimamisha.
Uvira oye! Fizi oye! Kabare oye! Mwenga oye! Shabunda oye! Kalehe oye! Idjwi oye! Ndiyo, sisi kama vile uongozi wa wazalendo ndani ya province ya Sud Kivu, tuko hapa tunashukuru sana raia ya Uvira, sababu jana ile tuliona raia ya Uvira ilitupokea na shangwe sana. Ndio maana tunaendelea kusema Uvira oye! Uvira oye! Uvira oye! Na tunasema kama tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Rais Felix Tshisekedi ambaye amefanya mchango mkubwa ili sisi tufike katika jiji la Uvira. Pasipo yeye hatungefika hapa Uvira. Rais Tshisekedi ni mzalendo numero 1 ambaye amewezesha sisi kufika hapa Uvira. Tumpepee Rais Tshisekedi kwa vigelegele. Asante sana. Pia tumeendelea kumshukuru guverneur wetu wa Sud Kivu, anaitwa kwa jitihada kubwa alifanya pia kwa ajili ya ukombozi wa Uvira, sababu mchango wake pia ulifanyika kwa ajili ya sisi kukomboa Uvira. Tumpepee Purusi, gouverneur wa province. Tumpepee pia hata vice gouverneur kwa mchango wake. Jean-Jacques Elakano alifanya mchango wake mkubwa, tumpepee pia. Asante sana. Tumeendelea pia kushukuru kwa jeshi letu la FARDC, ambao FARDC pia wamefanya mchango mkubwa pamoja na wazalendo. Watu wengi hawajui wazalendo oye! FARDC oye! FARDC pamoja na wazalendo ndio wamefanya juhudi kubwa pia kusindikiza raia. Kama vile wazalendo, role yetu kubwa ni kuporter soutien ku FARDC. Ile ndio kazi yetu kubwa. Kule mwenye ajue vile basi, kama hauna na FARDC pamoja, yaani wewe hauko mzalendo wa kweli. Hauko mzalendo wa kweli. Mzalendo wa kweli anapaswa kuwa na FARDC pamoja. Tunapaswa kufanya kazi pamoja na tutaendelea kufanya kazi pamoja hadi vile tutagombola miji ingine yote ambayo inadhibitiwa na yule adui. Tumpepee FARDC. Asante sana. Mimi naitwa kwa majina William Amuri Yakutumba, president provincial wa Wazalendo Sud Kivu. Na ndio maana nataja Kabare, Walungu, Mwenga, Shabunda na nafasi zingine. Siku ingine mtasikia niko nasemea Shabunda. Siku ingine mtasikia niko nasemea Mwenga. Siku ingine mtasikia niko nasemea wapi? Kalehe na Kabare na Walungu. Kwa hiyo tumependa tutasema maneno mbili tu au tatu ine kwa ajili ya ujio wetu hapa. Kitu cha kwanza, adui amekwenda na tunashukuru. Na sisi wakati tunaingia hapa, kuna vitu ambavyo tumekwenda kuona hapa Uvira ambavyo vinaleta shida. Kitu cha kwanza ni ukosefu wa usalama, kama vile ndugu Kasimbire Makanaki alitoka kusema hapa, sababu sisi wote ni pamoja. Coordination hii ambayo mimi naongoza, mtu wa kwanza ni mimi, yeye Kasimbire Makanaki anakuwa mtu wa pili kama vile observance, na tuko na Rene Itongwa pia kama vile Ademeroge. Pia tuko na maakse mbalimbali ambazo tuko pia Na ndugu hapa mwenye kushia wa charge na maffaires politique, nadhani alisimama hapa mkamuona, ambaye ni yeye ambaye ana. Pamoja na hiyo, tutazungumza maneno ya usalama hapa. Hapa Uvira tunajua kama wakati watu wanaingia hapa usalama ulikuwa mdogo sana. Kama mliona maajabu siku ya jana, ilikuwa siku ambayo commandant region alifika hapa. Siku ya jana ilikuwa siku ambayo gouverneur de province alifika hapa. Siku ya jana ni siku ambayo wakuu wa wazalendo province wanafika hapa. Maana yake ilikuwa sikukuu kubwa, na ndio maana mlituona sisi wengine tunapakaliwa unga. Ile unga ni kusema kwamba ni kuonyesha ushindi ambao tumepata, tumekwenda kuzaliwa upya tena, tunazaa mtoto mwingine, na tutaendelea hivyo hivyo tu hadi kule tutakakokwenda. Tunapenda kusema kama tunasema juu ya usalama, usalama hapa Uvira ulikuwa umezorota sana. Kuna mambo ambayo ilisababisha hata sisi kutoka katika jiji hii, inaweza kuwa mambo mawili matatu. Kwanza, ukosefu wa usalama. Ya pili, ukosefu wa umoja. Ukosefu wa umoja, sababu sisi wazalendo wote hatukukuwa umoja. Na wakati tulienda huko, kadiri vile alisema Mungu alipenda kwenda kutuandaa ili tuwe sisi sote katika umoja. Yaani mzalendo wote akuwe mumoja. Hapa Uvira hakuna mtu mwingine au coordination ingine ambayo itakuwa kushinda coordination hii ambayo inasimama hapa. Wandugu wapenzi, kama uko na ndugu yako fulani eko katika chama fulani, eko na kundi fulani, mwambie aje tuwe pamoja sisi wote ili tufanye vita ya kupambanisha yule adui. Yaani umoja ni nguvu. Wazalendo oye! Kitu cha kwanza ni kile kuleta amani. Hatupendi tunafika hapa tusikie masase kulialia fasi zote. Hatupendi watu kufa na tension hapa. Hatupendi hapa wazalendo oye! Hatupendi hapa mabariere kila fasi, kamba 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 kamba. Tumekataa hiyo, tumekataa. Kama wewe unatoka hapa huku unaenda Uvira, tusiseme kwanza huku, tuseme huku naenda wapi? Baraka. Unatoka hapa Uvira, kama unaenda Baraka, ukitembea kwa leo hivi utakuta hakuna barriere. Yaani tunapenda kabisa kuleta amani fasi zote, na kama hatuna amani, yaani tutafanya kitu contraire na mawazo na vision ya chef de l'Etat. Chef de l'Etat anaomba Uvira kukue amani ya kudumu. Siku ingine mtaona gouverneur hapa anakuja kuwatangazia amani. Tena tutakuwa hapa sababu amani inapaswa kuwa mikononi mwetu. Ni sisi ambao tunaweza leta vurugo, ni sisi ambao tutaleta amani Uvira. Population yetu ambayo ilikimbia irudi. Kama hakuna amani, population haitarudi na Uvira inakuwa ukiwa. Hatutapenda Uvira ikiwa ukiwa tena. Watu waendelee kuishi vizuri, wavage mu occupation zao usiku kama vile mchana, saa zote. Wazalendo oye! Uvira oye! Na ile ni mambo ya sécurité. Mambo ya siasa pia tutaleta mwangaza kidogo kuhusu siasa ambayo inaleta vita hapa. Siasa ilileta vita hapa, ilipenda kutuumiza, inabana watu wanaleta vita ambao ni watu wale wale walioongoza hii nchi miaka 18 waliongoza hii nchi, walikula mali ya hii nchi, lakini sasa ulevi wa mali walikula. Na ndio maana sisi tunasema kwamba serikali iliyopita iliyofanya miaka 18 ilituahidia hapa kusema tutafanya 5 chantiers. Haiko hivi? Balisema hapa tutafanya route, wakasema hapa habitat chantier, akasema tutafanya masomo, watoto watasoma kwa bure, tutaleta kura, tutaleta hiki na hiki.
Eske ile gouvernement ile vitu mwaniambie chantier moya ambayo baliifanya, lakini leo wako wanasema kwamba wanashutumu Rais Tshisekedi kwamba haiko na bonne gouvernance. Est-ce que bonne gouvernance wao ndio walitia bonne gouvernance pendant 18 ans? Bonne gouvernance yabo iliko wapi? Na ndio maana sisi tunasema kwamba kama we mtu nikala derrière ya mvuta bangi na wewe uko mvuta bangi, leo hatumutaki tena na hatutamuona hapa. Na ndio maana sisi wazalendo tulifanya resistance, tukaingia pale Makobola ambao tulibaki, tukasema kwamba hapa hatapita hapa, na Rais Tshisekedi naye akasema kwamba wazalendo nitawatia mkono nguvu ili washambulie wale watu pamoja na FARDC. Tulipata jeshi la FARDC ambalo lilitoka Kinshasa, wakakuja kutuunga mkono, wakakuwa na sisi pamoja, tukafanya kazi milima yote hii. Uniambie milima ya Kasekezi, FARDC oye! Wazalendo oye! Akasema kwamba mimi nitatuma madroni, sababu sisi wengi hatuwezi kushutumu jeshi la FARDC, jeshi letu na wazalendo wakati walikimbia huku kukuja huku. Kuko jambo fulani lilitatiza serikali yetu, ilikuwa haiyatumikisha la guerre de troisième dimension, na wakati haikutumikisha guerre ya troisième dimension, Rwanda, Joseph Kabila na wengine wa Nehemia na wengine wakaingilia guerre ya troisième dimension, lakini face à face hivi hawana nguvu. Leo face à face tuliwagonga, tunawatosha na tutaendelea kuwatosha. Uvira oye! Na Rais Tshisekedi akasema kama ni madrone, nitatuma madrone yenye kuwa na dimension kubwa kushinda drone za kwao. Leo tuko na supremacy kubwa kwa ajili ya madrone. Wandugu wapenzi, ndio maana tunasema watu wajisikie amani. Nchi ni yetu. Leo baliimpose Rais Tshisekedi vita sababu ya kitu kimoja. Napenda kuambia sababu kubwa ni kutafuta Rais Kabila akubali maaccords zenye balienda kufanya en 2009 pale Addis Abeba. Zile accords zinasema nini? Mfuate mzuri hapa. Zile accords zinasema kwamba Nord Kivu na Sud Kivu donc ibakie 8 ans mu mikono ya CNDP. CNDP chama kutoka wapi? Rwanda. Na ile miaka 8 balienda kusigner, wakati balimwambia Son Excellence Felix Tshisekedi anaingia ku pouvoir, bakamwambia sema non, il faut utia en application hii maaccords. Akasema sitacéder hata centimètre moja ya udongo wa Kongo.